Mkitaka ndoa yenu iwe na amani, acheni kukaa na ndugu. Haijalishi mama mkwe, baba mkwe, si shangazi, si nini, bila kuwa na tatizo lolote. Punguzeni jamani. Kama ndugu anakuja kwenu, waje tu wawasalimie, waondoke zao. Kama ikitokea emergency, labda ndugu anaumwa sawa, ambaye anahitaji matibabu ya huku kwenu sehemu mlipokuwa nyie, hiyo sawa. Lakini kama ndugu kuja kukaa tu nyumbani kwako miaka si mitano, si miaka mingi, yani haijulikani ataondoka lini. Ndugu wangu, hawa mambo ndo yanasababisha migogoro mikubwa kwenye ndoa, migogoro mikubwa kwenye familia. Na kingine jamani, punguzeni kusaidia ndugu. Nyie mmeoana kuja kutengeneza maisha yenu, lakini sio kuja kutengeneza maisha ya ndugu zenu. Tengenezeni kwanza maisha yenu, tengenezeni kwanza madaraja ambao hao ndugu zenu wataweza kuja kuvuka, mtaweza kuja kuvuka nao kwenda ng'ambo ya pili. Leo mnaanzisha jahazi ambao mwisho wa siku litazama, mtashindwa kujisaidia wenyewe wenyewe. Umeona? Mtashindwa kujisaidia kwa sababu mnasaidia sana ndugu, mwisho wa siku pesa zitaisha, mwisho wa siku hata maisha yenu wenyewe yatawashinda. Mtakuwa hamna amani kwenye familia yenu, kwenye ndoa yenu. Tengenezeni kwanza misingi mizuri ambayo wenyewe itakaweza kuwafanya au mikakati mizuri ambayo itaweza kuwafanya ili baadaye mweze kuwasaidia watu ndugu zenu kirahisi. So nyewe bado hamjajipata, mnaanza kusaidia ndugu, wewe na mke wako. Si ndugu zangu, si unaanza kusomesha ndugu zako, ndugu wa mke, si unaanza kusomesha wadogo zako. Jamani, tengenezeni kwanza misingi ya maisha yenu kwanza nyewe wenyewe, mke na mume kwanza, kabla mjaanza kusaidia ndugu zenu. Jiimarisheni kiuchumi kwanza. Hatukatazi kusaidia ndugu, saidizeni ndugu, lakini isiwe ndo kitu kwa kwamba nyie ndo majukumu yenu kusaidia ndugu. Hapana, sio majukumu yenu. Majukumu yenu mliokuwa nao ni kutengeneza familia yenu, wewe na mke wako, wewe na mume wako, ili baadaye watoto zenu waje kufanyaje? Kukaa sehemu salama.